Hili tukio la kung'oa miche ya mikorosho ambayo tulipewa na kutoka kwenye vitalu vya serikali kwa ajili ya kufanya kilimo cha korosho ili tuuze korosho, tubadilishe uchumi wetu binafsi, lakini pia serikali ipate kodi kwetu kwa mazingira haya na hawa watu ambao wanafanya fujo hii ya kung'oa na kuharibu tu. Mimi naomba serikali wachukulie hatua kabisa kwa ajili ya kuweka usalama, kwa sababu kama sisi tumefika hapa tukakuta wameng'oa miche yote hii, na sisi tukiamua kuwafuatilia kwa kuchukua sheria mikononi, sitakuwa vita hapa. Kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie kwa ajili ya kusimamia haya hizi eka zote zilizong'olewa mikorosho, kama kwa kadri zilivyoonekana ziko kama eka kama 7 hivi zilizong'olewa na mikorosho, na kwa sababu waliong'oa mikorosho tunawajua, tunaenda kuwachukulia hatua kwa kuanzia polisi na baadaye wafikishwe mahakamani, basi na sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu sisi tunapolima tuna kitu tunachoharibu. Tunalima kwa ajili ya maendeleo ya yetu binafsi na lakini pia kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo hii ni sabotage na ni uhujumu uchumi huu kwa mazingira wanayoyafanya, wanahujumu uchumi wa nchi. Uharibifu huu kwa mfano kwa shamba la kwanza la kule juu, zile ni ekari zilizopandwa ekari 7. Ekari 7, na kila mche tunaoweka mle ndani na shimo na kufyeka na ni fedha nyingi sana. Sio chini ya milioni kama 20 hivi kwa kuanzia. Sio chini ya milioni 20 kwa kuanzia. Na kama tungeendelea hii miche yote waliong'oa ikafika mahali ikakua, tukaanza kuvuna, tukaanza kuuza korosho, serikali ingepata kodi na sisi tungepata fedha yetu. Sasa lakini wameikatili miche yote na wamevuruga safari nzima ya kilimo cha korosho hapa.
Kwa majina naitwa Omari Said Mwambala, mwenyekiti wa kijiji cha Diozile. Nilipata taarifa hii ya uharibifu wa mazao jana muda kama wa saa 3, aliniletea ndugu anaitwa Huseni Mgoha. Alipokuja akanipa taarifa kwamba kuna mashamba mawili, shamba la Simon mtumishi wa mkuu wa mkoa na shamba la Mkandala ambayo mikorosho imeharibiwa vibaya. Basi nikaona ni vyema nifike kwenye tukio ili kwenda kuona, na nilipofika kweli nikagundua kwamba mikorosho kuna baadhi imeharibiwa kabisa, mingine imeng'olewa na mingine imekatwa. Kwa hiyo nikaamua kuwasiliana na ndugu Mkandala kumpa taarifa hizi, na yeye sasa ikabidi aje, na ndio leo amekuja, tupo hapa kwenye hili eneo la tukio. Hapa kwenye haya mashamba kunakuwa na migogoro ya wafugaji kuingiza mifugo hapa. Na huyu mwenyewe ambao mwenye shamba keshawahi kuwapiga faini baadhi ya watu kama watatu au wanne hivi. Na shida hiyo inavyoonekana ndio labda hiyo inaweza ikasababisha kwamba huu uharibifu. Mimi kama mwenyekiti ni kujaribu kutoa ushirikiano wa dhati kabisa kwa tukio hili, kwa sababu tukio hili sio zuri, tukio ni baya, kwa sababu ukiangalia mazingira, mtu anapanda zao lake ili kwa ajili ya kunufaika. Sasa leo zao linaharibika au linaharibiwa. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti kwanza natoa karipio kwamba si mwenendo mzuri ambao wa kufanya kuharibu mazao ya watu, sababu mazao ya watu mtu anapanda kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kujiongezea kipato.
Mimi ndio mwenye shamba, nimewauzia ndugu yangu na kuanza shughuli zao za kilimo, na mpaka hivi sasa kweli wakaanza kupanda miche, lakini baada ya kuendesha msiba ndio ukaja ukamkuta marehemu, na hapo tupo msiba haujaisha. Juzi nikaja na mke wangu shamba, nikakuta mazao yamefyekwa na sikumkuta aliyofyeka ni nani. Baada ya kukuta hali hiyo ya kufyekwa, inabidi nimpigie simu bosi wangu wa pili ambaye alibakia. Sawa, kwa tabia hiyo kweli nasifia kwamba kweli wao ni wasumbufu kwenye mashamba ya watu, na sio mara moja tu, hata hapo nyuma hizo fujo zishatokea kama mwaka 5,000, na kila wakigewa onyo, lakini hawasikii na kusema kwamba wao wana pesa na hawawezi kufanya lolote lile katika uongozi wa serikali. Hiyo ndio kikopo ambacho kinachosemekana na kutawala katika mashamba ya watu Na kuyaharibu na kuyafanya vyote wanavyoweza wao, hiyo kuwa wao wana pesa na hawezi kushindwa na mtu yoyote yule. Ndio hicho ambacho kilichotokea asilimia, na ndio yapo. Kwa ombi langu kwa uongozi wa serikali, naomba watilie mkazo kusimamia na kuangalia ambayo vilikuwepo, na sisi ambao tulikuwepo hali ya chini tutizamwe, ili nini tupate kusaidiwa katika uongozi wa serikali. Sisi ni wananchi wadogo, lakini tunajituma kutumia nguvu na tunahangaika kutumia akili, lakini mapato madogo kutokana na wenzetu wafugaji wanatusababishia majanga kama hayo, kuharibu mazao na mashamba na vitu vingine vilikuwepo ndani ya mashamba vinaharibika. Basi hiyo tunaomba msaada wenu